Mmoja katika wanachuoni alisikika akisema inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Ameanzia mbali, ameuliza, ewe mwenye kushughulika na mwili, mpaka lini unashughulika na mwili wako? Ya khadima aljismi kam tas'a likhidmatihi atatlubu ribha fima fihi khusranu. Inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Msalini Mtume Muhammad. Mungu alivyotuumba sisi, ametuumba tuna roho na tuna hii miili, tuna viwiliwili. Vitu viwili hivi kila kimoja ni kiumbe kamili. Ni kiumbe na roho ni kiumbe. Kila kimoja kina fadhaili zake, fadhaili bora yake na mabaya yake, na machafu yake, na ikai kando. Vikiamua kukaa kando, basi ndio pale tunaambiwa mtu amekufa. Yaani roho ikiwa kando na mwili au mwili ukikaa kando na roho, ndio ushakufa. Na zoezi hili Mwenyezi Mungu analifanya kila siku la kuweka roho yetu kidogo ni Allahu alladhi yatawaffa hina mautiha tamut fi manamiha fayumsik alladhi qada alayha al-maut wa yursila al-ukhra. Asema Mungu ndio yule ambaye siku ile ya kama hivi Mzee Mwinyi, Mzee Mwinyi kafa kweli, na leo tumemuaga. Kazi hiyo anaifanya nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amrehemu. Kazi hii ya kufisha mwenyewe ni nani? Nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukifika, wakati wetu wa kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na ile nafsi ambayo haijakufa pia wakati wa usingizi wake, kwamba pale pia Mungu anaifisha. Yani pale wewe unapokufa Mungu pia amekufisha pale. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Manake Mwenyezi Mungu ndio wakati wa kufa kwake, kama hivi leo tulivyomsindikiza Mzee Mwinyi, na ile Mungu pia anahuwa nafsi wakati wa mtu akilala. Fayumsik alladhi qadha alaiha almaut, Mungu anasema huwa akazizuia ambazo kishazihukumia kifo usingizini, kishazihukumia kifo. Pale unaposema naenda kulala, umetumia tu msamiati mpole, msamiati mzuri, lakini sasa kwa sana naenda kufa, naenda. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemwandikia mtu kufa pale usingizini, basi fayumsik alladhi qada alaiha almaut, huizuia ile nafsi ambayo kaihukumia kifo, hairudishi tena. Akienda kulala ndio ala tul.
Kesho anazikwa. Wayursilu ukhra, lakini yule ambaye hajamhukumia kifo humrudishia roho yake, ndo akaamka. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ukiamka asubuhi usemaje? Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Usiache kusema maneno hayo. Vipi? Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Watu wengi hawalisemi neno hilo, wanakurupuka tu, wanawahi kwenda masokoni, mahospitali, mabarabarani, kazini, mashuleni. Ilikuwa anatakiwa akishasema, akishaamka tu aseme alhamdulillah, namshukuru Mungu amenihui tena baada ya kuwa aliniua. Sote sisi zoezi hili tunalifanya siku, tunakufa tunafufuka, tunafufuka, tunakufa tunafufuka, tunakufa tunafufuka. Sote tushakufa sisi sote. Na hivi hapa muda mfupi baada ya hapo tunafanya tunaenda kufa. Huu si usiku ushaingia. Tukitoka hapa mbona mnaogopa? Tunaendaje? Tunaenda kufa. Aya nimeisoma na hadithi nimeisoma. Na ndio maana wajanja hawakupenda sana kulala. Wale innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Allahumma ja'alna. Anasema innal muttaqina, wacha Mungu watakuwa katika pool. Muttaqina fi jannatin wa uyun, wacha Mungu watakuwa katika mabustani wa uyun, ma swimming pool ya hakika. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea yale ambayo Mungu wao amewapa. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu hao walikuwa kabla hapo ni wema. Wameupataje wema? Kanu qalilan minal layli ma yahjaun. Piga mstari hapo. Walikuwa usiku wanalala kidogo, ndio qalilan, hiyo tanwini ya taklili. Kanu qalilan minal layli ma yahjaun, walikuwa kidogo usiku wanalala, yani wanalala kidogo sana. Sio mimi na wewe tunalala mpaka tunalala. Na watu wa kweli walikuwa hawakusudii kulala usingizi ukiwaiba. Anafanya uradi mpaka analala, anatwalii mpaka analala, anaswali mpaka analala, lakini hakusudii naenda kulala mimi, alafu ana kipande kidogo anakiweka mlangoni, don't disturb me, usinisumbue, nataka kulala. Wao walikuwa wanajua huko usingizi wa kweli, wataenda kulala huko kuanzia makaburini na kuendelea.